Mtazamaji wa Mbise Digital News, leo hii tunakusogezea habari juu ya mwandishi wa habari mjasiriamali katika jiji la Arusha ambaye si mwingine ni Bi Pamela Mollel. Bi Pamela Mollel, mbali na kazi yake ya uandishi wa habari na utangazaji, ameamua pia kujiongeza kwa kujiajiri kwa kuanzisha biashara ya sabuni bingwa kabisa katika jiji la Arusha. Sabuni hii ambayo inajulikana kwa jina la Pamwash imekuwa ni sabuni maarufu katika jiji la Arusha kutokana na mwanadada huyu anavyotumia jitihada zake kuwafikishia wateja bidhaa hii popote pale walipo. Bi Pamela Mollel anaugawanya muda wake wa kufanya kazi zake za uandishi wa habari huku pia akiambatana na bidhaa yake hii anayoinadi katika kila eneo na kila kona ya jiji la Arusha kwa maana ya sabuni ya Pamwash. Na mwanadada huyu Bi Pamela Mollel akaamua kuchukua hatua na kufikisha sabuni hii katika maonyesho ya Nane Nane katika kanda ya kaskazini ambayo yamefanyika jijini Arusha katika viwanja vya Nane Nane. Na huyu ndo Bi Pamela Mollel akisimulia zaidi malengo yake ya kuanzisha Pamwash, sabuni hii ambayo inatumika katika matumizi ya aina mbalimbali, licha ya pilikapilika za kufanya kazi yake ya kitaaluma ya uandishi wa habari.
Kwa majina naitwa Pamela Mollel, mkurugenzi wa sabuni bingwa ya Pamwash. Dhumuni hasa la kuanzisha product hii kwanza ni kukidhi mahitaji ya Watanzania na wasio Watanzania. Watu wengi wamekuwa wakitumia sabuni lakini sabuni hazikidhi viwango, na wengi wamekuwa wakilalamikia kutokuwa na viwango ambavyo vinaweza kuwasaidia kwenye swala zima la usafi. Sasa nimekuja na bidhaa hii na nimeona kabisa Watanzania walio wengi wameamini product hii, wameonyesha kusupport product hii. Ni jambo kubwa sana, na ndivyo ambavyo ninawasihi vijana wote ambao wapo hapa nchini waweze kuchungulia fursa kwenye swala zima la ujasiriamali, kwamba ni kwa namna gani wanaweza kujikwamua kiuchumi. Ujasiriamali unalipa. Ni kikubwa ni wewe kuweka jitihada, lakini pia kuwa mbunifu katika bidhaa zako, kama ambavyo sisi Pamwash tumekuja na bidhaa nzuri sana, lakini pia na ubunifu juu yake. Mimi ninachowaambia Watanzania wasapoti product hii, hakika hawatajutia. Na ikiwa kama mwanamke, nawahamasisha pia wanawake wenzangu kujitokeza kwa wingi kufanya ujasiriamali. Amini katika jambo ambalo unaloliamini, Mungu ataweka mkono, lakini pia kuna watu ambao watajitokeza kukupa support. Lakini pia jamani, mimi nasemaga kila siku, wanaume popote mlipo na sehemu yenu mbinguni kabisa, kwa sababu wanaume kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele sana kwenye kusapoti products za Pamwash. Sisemi wanawake wasapoti, lakini pia wanaume wameonyesha mwamko mkubwa sana, kwamba tunajiuliza majumbani wanaume ndio wasafi zaidi ama inakuwaje, lakini wanaume wamekuwa ni mstari wa mbele sana katika kuchochea movement wanasema, katika kuchochea maendeleo. Kwa hiyo popote walipo wanaume, jamani, salute sana, tunawapenda sana, na ndipo ambavyo tunaamini kabisa kwamba alipo mwanaume mwanamke lazima atapata maendeleo, lakini alipo mwanamke lazima pia mwanaume atapata maendeleo. Nashukuru sana, karibuni sana katika kutumia bidhaa zetu za Pamwash. Kwa Arusha tunapatikana darajani Murombo, barabara ya kwenda Murombo, tunatizamana na Field hapa Arusha. Hapo utapata products zetu zote ambazo zinahusiana na usafi.